Wa kwanza tayari ana medali mbili. Kwa hiyo Dube wakati anaondoka aliwaambia anakwenda kutafuta nini?
Medali.
Tayari anazo mbili ndani ya mwezi mmoja kabla ya mshahara tu.
Sawa sawa. Ile kombe kwenu limewapa taswira gani?
Sisi kwanza malengo tuliyokuwa nayo msimu huu ilikuwa ni kupata mataji yote ya ndani tuyaweke nyumbani. Kombe hili tulilipoteza msimu uliopita na mwaka huu tukasema tuweke dhamira nzuri tuweze kulipata ile kombe. Na sisi mpaka tunafanya mazoezi jana asubuhi tunafanya mazoezi pale. Tulikuwa tuna nia ya kucheza mchezo wa kiungwana kwa sababu Azam FC tumemrate kama mkubwa mwenzetu kwenye Champions League. Lakini kile kitoto kile futi 3 kile kikaja kikahojiwa kikasema Yanga tutawapiga miguu ya stuli. Sisi yani sisi Yanga utupige miguu ya kivistuli sisi?
Kwa maana ya shimo eh?
Haiwezekani.
Tukastopisha mazoezi, tukazungumza hawa nani sababu tunajua jeuri hiyo hawana. Nani kawatuma hawa? Hii jeuri ya kusema wanampiga Yanga goli 4 wametoa wapi? Kwa hiyo tukabadilisha uungwana, tukasema tubadilishe ile gia sasa, tuongeze gia kubwa. Si mtoto kautaka tumpe. Ehe. Kwa hiyo tukaja mpaka hapa, dhamira ishabadilika. Mungu naye alivyokuwa hawatakii mema hawa watu, wakatangulia kutufunga. Haya, wametufunga. Yule mtoto kaja mbele yetu ametukatia mauno sisi.
Huyo
Si ndo mtoto kautaka
Yaani mbele yetu umetukatia mauno goli moja. Yaani tukasema mtoto kafanyaje huyu? Mtoto kautaka. Sisi kama wakubwa sasa tumpatie. Na tumempa minne viguu. Yaani na ile unajua stuli yetu sisi ni stuli ambayo mbao yake ni mninga. Yaani mnaweza mkata watatu na isitikisike. Yaani anakaa Shimu, Zaka, kina Kado wale wanakaa wote na bado stuli iko imara. Kwa hiyo leo tulichokifanya baada ya mazungumzo yote tukasema huyu mtoto ameutaka. Na sisi kama wakubwa tufanyaje? Tumpe.
Unamwambiaje sasa Hashim? Maana hajaonekana.
Hawezi kuonekana. Hawezi kuonekana. Hana hiyo jeuri ya kuonekana leo tukiwa tunacheza naye. Hana. Yaani nchi hii hakuna msemaji ambaye ana kiburi cha kuongea. Yule mwenzake mmoja alichanganya ile mechi ambayo alikula mkono. Hii leo tunawapa kodi waelewe. Ukiwa unacheza mechi na Yanga bora ukae kimya. Yaani unaona mechi na Yanga, funga mdomo wako, utawaponza wenzio. Yule mwenzake alichanganya akaongea, tukakala tano. Na wallahi leo Mzize anaweka chuma cha 4.
Ahmed huyo.
Mimi naomba dua na piga sauti rudini, nataka zifike 5. Kesho pale rangi tatu mngeona bango. Wallahi nawaambia. Rangi tatu pale ningetia bango langu pale. Sababu unajua hawa watoto wa huku hawajafunzwa adabu, kwa hawa tushawafunza. Hawa huku ilikuwa bado. Kwa hiyo nitaka niwapelekee pia bango ili sasa mji tu tunaheshimiana.
Wachamazi hao.
Tukitokea huku Kawe tunaheshima, tukitokea huku tunaheshima vile vile.
kwa mji wewe.
Lakini sasa hii moja iliyobakia hii wanatakiwa leo wakafanye kama somo wajifunze.
Sawa.
Wakija kwenye ligi tena hivi walivyokuja leo, bango itaenda Chamazi.
Mmecheza na
Kwani hali leo walikujaje? Walikuja bila kuwaheshimu.
Walikuja wakiwa wanautaka. Yaani wanatuforce tunautaka kuanzia kwenye maneno yao mpaka kwenye miuno. Kiburi hawa. Peter Shalulile kacheza na Yanga, hakupiga hata on target. Katoa kichwa chini. Unafunga goli moja unakata viuno na Yanga. Tena unakatika hivi. Tukasema sasa hapa inapoelekea heshima yetu itashuka. Mtoto ameutaka tumpatie. Tukachange mood pale.
Kwa mlikuwa mnamsikilizia yeye tu.
We! Hey, we!
Kama kwa ubora ambao umeonyesha, ni dhahiri kwamba Tanzania imemaliza sasa.
Yaani kama mvua. Tanzania bado. Tanzania bado kwa sababu kuna timu zimepanda ligi kuu. Hatutaki hii dozi iwe simulizi kwa wengine. Tunataka hawa Ken Gold na wao wakija wachukue za kwao. Nani mwingine kapanda?
Pamba.
Pamba naye. Pamba nimeangalia mechi yao jana. Tafutia lawama sisi Pamba.
Wana mfungaji bora wa 2019, 18, 19 I think.
Pamba.
George Mpole.
Yaani Pamba jana mwatazama ni wepesi kama hilo jina lao la Pamba yani.
George Mpole.
Yaani ni wepesi kama Pamba yani. Sisi tutakuwaje pale Kirumba sisi tukufika. Nimwangalia Pamba jana.
Mazoezi yao lakini yalikuwa mazito.
Sawa walikuwa wanajiandaa, labda walikuwa wanajiandaa na kitu kingine tofauti na mpira.
Ile pre-season yao ile kwenye mazoezi.
Lakini mwangalia mechi yao jana Pamba nikasema hawa nao kama hawatautaka tutawapatia moja mbili. Lakini mtu akiutaka waambie Yanga msimu huu tunakuja na kukupatia. Alafu si niliwaambia kuna mpira chokonoe, mmeliona mpira mchokonoe?
Mpira mchukunoe.
Mmeliona mpira mchokonoe? Hilo huwa tunalihifadhi hilo. Mtu akicheketa tunaanza kumchokonoa.
Imeanza baada ya kufungwa hali.
Si aliutaka, kwa hiyo tukaanza kumchokonoa. Mpaka nafika half time ule mchokonoa umeshakaa tatu. Wakarudi nyumbani wakaniambia Yanga natuua. Twendeni tukakabe.
Kamwe.
Mmemfunga Azam, mmemfunga Simba. Kamwe kuna timu yoyote mnaihofia kwenye ligi?
Sisi tunahofia timu zote tutacheza nazo kwa sababu malengo ni kuchukua ubingwa.
Tukichukua ubingwa maana yake tumeshathibitisha wote hawatuwezi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ngao imeisha, tumeshamaliza hili jambo, tunakwenda kuanza Champions League, tunakwenda kuanza ligi, na kombe la CRDB linakuja. Kwa hiyo hapo ni marathon nyingine. Kwa mfano sisi kama Yanga sasa hivi hapa tuna discuss namna gani mechi yetu ya kimataifa tuje tuicheze. Kuna wenzetu walisajili wachezaji 17 wakatumia bilioni 7, lakini baada ya mechi moja tu na Yanga wanatafuta mshambuliaji. Yaani wewe Betha na hizi nywele zako ungekuwa unavaa pensi unatembea tembea Kariakoo, kesho umepata hela.
Kama umeweka wazi kwamba Dube ameondoka kule kwa anataka
Na leo alikuwa anamwambia mmoja pale, kwa macho yangu na masikio nimemwona Dube anamwambia mmoja katika watoto wa Azam, anamwambia ndugu yangu, na wewe toka huko,
Ni nani alikuwa anamwambia?
aje huku.
toroka uje. Alikuwa anamwambia toroka uje.
Namba ngapi alikuwa anamwambia?
Chama leo ameonekana kutovaa medali pale
Kwanza Dube toroka uje. Chama kavaa medali akampa Jumanne Baleke, kwa sababu medali zilikuwa chache, kwa utaratibu wa shughuli iwe fupi, kwa walivyovaa akampa Baleke naye apigie picha, lakini medali zote zishapewa wachezaji. Lakini umeona toroka uje, Dube alikuwa anamwambia mtu, sasa ni siri ya ndani, alikuwa anamwambia ndugu yangu utazeekea hapo,
Namba ngapi alikuwa anaambia toroka uje, namba ngapi?
na hutopata
hamna cha maana utachopata, kwa hiyo toroka uje. Kijana kama akataka kusikitika hivi, toroka.
Yupi huyo?
Kuna kijana, tafuteni vijana wa Azam, kuna mmoja anamwambia sasa Zila ni
Sila.
Au Mtasingwa?
kijana, toroka
Adolf.
Mbona kama Mtasingwa usemaje?
uje, toroka uje, na atakuja.
Adolf Mtasingwa.
Sijui kila kijana mmoja Dube kamwambia leo toroka uje, utazeeka. Mimi mwenzako kaka yako nimetoka kwa fujo kweli kweli, yani nimelazimisha mpaka nikavunja.
Medali mbili.
Walimjua tu Dube, walimfungia na mageti, akarudi nyuma akaruka miguu miwili papa, akafungua geti atoka mbio, kaja kuchukua medali na makombe. Sasa hivi anatabasamu tu. Kwa hiyo akamwambia na wewe ukizembea zembea, mwisho wa siku utaenda kwa meneja wa timu.
Ali assist ya Chama ni kama kuna watu kidogo wamerudishwa mchezoni, mara alikuwa anasema mzee mzee kachana.
Sisi kwanza sisi hatuna mchezaji mzee, sisi tuna wachezaji wanaume. Kuna tofauti ya wanaume na wavulana. Yanga tumesajili wanaume na tumeprove kwa vitendo. Sasa hivi timu yetu, kwa mfano mechi ya leo, Gamondi alikuwa ameamua hawa Azam wana wazunguzungu wengi. Na wazungu wakija Tanzania mara nyingi wanafuata nini? Utalii.
Wa Colombia wale.
Wanafuata utalii, sio mpira, wanafuata utalii. Kwa hiyo tukawapangia leo kiungo Pemba Boy, Mudathiri ya mtoto wa Kizimkazi. Kwa hiyo tukawapa utalii. Wangekuja wengine tungeweka Duke Abuya. Yaani Gamondi anaamua unapewa kiungo Duke, unapewa kiungo Pemba Boy. Sasa wao wamekuja leo watalii wengi, tulivyo watalii kama tuwekee Kizimkazi hao, wafurahi. Sasa Chama na yeye ni sindano. Sindano zile huwa anaamua Gamondi, uchomwe sindano ya Azizi au uchomwe sindano ya Chama. Kwa hiyo hawa leo Azam kwa sababu waliutaka pigwa kote kote mikuki.
Zote zimetumika.
Mbili mbili tutumia zote tap na huku tap.
Kuna kauli ambayo inatembea hivi sasa kwamba ukisajili mshambuliaji usitupe taarifa mpaka akutane na Baka
Na sio tu mshambuliaji, pia hata kipa. Subiri kwanza acheze na Yanga.
ndio utangaze kwamba
Kwa sababu kuna timu hivi nyinyi mliangalia mechi ya Mitashumta hapa ya mchana, mliwahi?
Ulikuwa unatoa maelekezo ya Coast na Simba.
Niliwahi mechi ya Mitashumta. Yes, nilikuja kuwapa Coast vitu. Sisi tunawamudu. Kwa hiyo nilikuja kuambia Coast, hakikisheni mpira ukiwa unaanza, yule beki mwenye rasta ndio mumpress, mtapata goli tu. Si ilikata karibia kuja. Yaani walifuata maelekezo ya papa papa, kweli wakataka kumwachia. Nikawaambia hii mechi na Coast ni vitu wamecheza mechi jua la utosi saa 9. Lakini kama mechi ingekuwa kumetulia hivi, alikuwa anakufa tena. Hivi leo hajafurahia? Hamna sherehe leo.
Leo anasema yule Mukwala bado, yani bado haja.
Mkwalo nani?
Unasema timu yao bado haijapata muunganiko.
Striker refu.
Muunganiko. Waje tuwaunganishe.
Mzee wa ndo Mukwala, striker refu.
Ndo yule ndo nani anavaa jezi mangapi?
Namba sababu kwenye namba lakini ana rasta fulani.
Ana rasta. Mimi niliona kwenye mechi yetu,
Yule alokosa
11 anavaa jezi
mimi niliona mtu mmoja.
Alokosa penalty yule.
Mimi kwenye mechi yetu ya nusu finali na hawa mabwana, niliona mtu mmoja kama mkimbia riadha wa Jamaica hivi.
Joshua Mutale.
Nikasema huyu mbona kama atakiwa awe kwenye Olympic amekuja huku? Ndio huyo mnamsemea?
Mutale.
Alikuwa anakimbia kimbia tu kama digidigi, ndio huyo.
Mukwala, Mukwala
Anayekimbia ni Joshua Mutale.
huyo
Ndio huyo huyo. Sasa nyewe mnawachanganya. Kwa hiyo Olympic wako wengi.
Striker refu ni
Huyo mwenye rasta huyo akawa anakimbia kimbia, ndio huyo.
Mukwala.
Ndio ule striker refu. Subutu.
Aruki wa goli.
Katika vitu vimovu mimi nitavirudia wiki yote hii ni ile bilioni 7. Yaani kesho asubuhi tena. Tumetumia usajili wa nguvu sana. Bilioni 7. Yaani B moja, yaani inaanzia kwenye 1000 mpaka inafika B7. Ndio usajili ule. Mungu acha tu wewe.
Kwa hiyo sio timu ya bilioni 7.
Hata milioni 7 pale utoi. Mimi ndio nilikuwa natoa hata milioni 7 sitoi.
Songo anakuona.
Sasa mimi nimemwambia kwa mfano, nimemwambia CEO mimi, nimemwambia CEO. Sisi kama Yanga, mfano kama mimi msemaji, sitaki kuchekesha. Lakini kuna matimu yanachekesha yenyewe. Sasa mimi najizuiaje? Wewe kwa mfano timu kama hili wachezaji 17, wote wachezaji wale 3000, 4000, 4000, mtu anasema bilioni 17, sio bilioni 7, wewe ucheki? Haichekeshi.
Kwa CEO akusamee.
Jikaze kidogo.
Ah, mimi nimwambia CEO kama adhabu mimi utanipa nyingi kwa sababu watu wanachekesha wenyewe. Yaani mimi nakuja nimetulia. Haya wanasema hii timu bilioni 7. Kweli jamani, nyinyi mcheki. Si comedy hiyo.
Ali, pengine kwenye mchezo wa leo wa mtani wenu walitumia nguvu nyingi
Haya, hawa leo wamekuja goli moja na kata viuno. Sio comedy. Haichekeshi. Sasa mimi nitajizuiaje?
Unajikaza ili ukwepe adhabu lakini
Na najikaza, lakini sasa ndo watu wanachekesha wenyewe. Yaani tunakuja sisi tuko serious, mtu anakata mauno, unafikiri kuna nini kinafuata? Niambie mama.
kwenye mchezo ambao wamecheza mtani wenu leo, ambao umeona performance haikuwa nzuri zaidi. Wengi walisema kwamba Yanga ndio wanatakiwa watumie nguvu nyingi sana kwenye mchezo wa leo, pengine labda wangepoteza mbele ya Azam. Umeona ni timu gani sasa ambayo labda ilikuwa ilitumia nguvu nyingi zaidi?
Kuna mchambuzi mmoja sijui yuko wapi, sijamuona hapa.
Msemaji.
Alipost leo akasema kwamba Yanga mchezo kama hautaki hivi, wametumia nguvu nyingi, Azam inaweza ikawa kirahisi.
Yanga?
Yuko wapi yule?
Haumuoni.
Sijamuona.
Kashaondoka,
Hapana, ngoja wewe. Ngoja ni mzumu. Mchambuzi hayupo hapa.
Hayo.
Hayupo. Na mchambuzi mmoja amesema kwamba eti Yanga wametu huyu kicheko chake. Ndio wewe. Ndio huyu.
Sasa Zuberi mchambuzi mpya.
Alienda akaposti kwamba eti hii mechi ya Azam ana nafasi kubwa kushinda kwa sababu Yanga kama hawautaki hivi, Yanga kama wanasherehekea hivi kumfunga tu Simba, kama amechukulia poa Azam anaweza kaibuka.
kama mmechukulia poa hivi.
Umewaona Azam? Umewaona mchambuzi? Ndugu yangu, sisi tulikuja nilivyowaambia, kilichobadilika mechi ya leo ni yule mtu futi 3 na ile miuno ndio ilibadilisha hii mechi ya leo.
Zuberi.
Tulikuwa mechi tucheze kiungwana.
KM Online TV.